Naam, so dakta mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba leo ni siku ya ulimbwende, yaani urembo mtazamaji, na urembo mwenyewe kama unavyoona mtazamaji ni urembo dijitali. Siku hizi mambo ni tofauti.
Kabisa.
Karibu sana. Kwa haraka haraka tuweze kutueleza unaitwa nani na wewe ni nani, kabla tuanze utuoneshe mambo.
Asante. Okay. Kwa majina naitwa Domiana Mwangangi.
Okay.
Mimi ni esthetician ama daktari wa skin, wa ngozi.
Okay.
So tunatibu ngozi na products. So kwanza tunakuja tunakuangalia ngozi yako ikoaje, alafu tunajua shida iko wapi, and then kutoka hapo ndio tunakueleza ni nini mbaya umekuwa ukifanya yenye inafanya skin yako ikue vile iko, and then tunakuelekeza ni nini unafaa kufanya ndio skin yako ianze kukua, ngozi yako ianze kukua nyororo ama ipone.
Naona mambo yamekuwa tofauti.
Kabisa.
Kitambo naweza kuangalia Domi nikwambia, siku hizi uko na pimples, uko na nini, sisi tunatibu pimples na hizo ma black spots.
Na black spot. Sasa
But siku hizi mnatumia mashine, imekuwaje?
siku hizi tumetumia mashini zenye inatuonyesha vizuri shida yako ni gani na ngozi yako ni type gani. Cause kila as we age, kila mtu anapata skin tofauti. Na pia juu ya kutumia products different unapata skin yako inaweza kuwa imeharibika kwa upande mmoja ingine. So mashini inatusaidia haswa kujua ni nini shida yako, lakini sifikiri au si assume uko na acne ama uko na dry skin. Lazima na mashini inatusaidia kujua haswa shida yako ya skin ni gani.
Inakuonyesha ndani kabisa. Na kama nika pimple kalikuwa katoke hapa, inakuonyesha hii pimple itatokea hapa.
Kabisa. Inatuonyesha kabisa. Hata uzee, fine lines ikianza kukuja inatuonyesha mapema.
Wallahi.
So then tunaanza kutibu, tunaanza kufanya different treatments na machines na products hivi.
Ehe.
So inakuwa ni kama journey we walk with you.
Okay. Unasema fine lines mnaziona mapema hivi. Watu siku hizi watakuzeeka.
Hakuna mtu anataka kuzeeka kabisa.
Kila mmoja anataka kae dandi dandi.
Kila mmoja anataka kuwa young kabisa. So sasa hivyo ndo tuko na hii mashine inatuonyesha mwanzo ukianza kupata hizo signs za aging, then ukianza kutibu mapema, then hauta age. Hata ukikuwa 50, utakuwa uko 20.
Utakaa uko 20.
Kidogo baadaye ndawaambia miaka yangu, then
Hebu tuambie sahi. By then nilikuwa nifike huko but nikasema huyu Domi sije nikamkosea heshima, lakini acha nimuulize tu una miaka mingapi?
uko ufike hapo. So miaka yangu next year April na turn 40.
Wow.
So nimekuwa nikitengeneza skin yangu kabisa, so lazima nikuwe example kwa wateja wetu, lazima waone.
Na ni ukweli.
So kabisa kabla ukuje ukiniona skin yangu, hata wewe unaamini ile kitu tunafanya inafanya.
Na si ati umepaka makeup.
Sijapaka makeup, ni lashes tu nimeweka tu na lip gloss, ndio hivyo.
Nikuguse nisikie.
Guza ina kidogo.
Hauna makeup? Wallahi. Ehe.
Yeah.
Sasa mashini ndio hii.
Mashini ndo hii.
Okay.
So hapa tuko na model, tutaona vile ataweza kuingia kwa hiyo mashini, and then sasa hapa mbele kuna screen itatuonyesha evaluation like results. Yeah? Itatuonyesha results zake, miaka yake ni ngapi as of her skin, lakini si age yake ile ya kawaida. So tutajua kama miaka skin yake ime age faster, tutajua.
Tuseme kama huyu ana miaka 20 lakini mashini mwambie ana miaka 30, yamaanisha kuna kitu anafanya ambacho sio sahihi kwa ngozi yake.
Ama inamaanisha hajakuwa akitunza uso yake kabisa.
Ama kila vizuri.
Ama amekuwa akijiweka kwa jua sana, amekuwa tu angalii skin yake vizuri. So ama amekuwa akichange environment ama climate akichange huku na kule, na hakuna kitu anatumia, atumii sunscreen.
Okay.
Then ngozi yake itazeeka haraka. Then tutaiona, yes.
Okay.
Yeah.
Sasa tuanze kuona basi.
Sasa wacha tu
Na mmoja mmoja atafanya hii leo. Kitambo tuende pale.
kitambo tuende pale tutaona. So
Unaweza fanya mtu akiwa na makeup kama mimi.
sana sana tuna advise mtu atoe makeup juu makeup bado itafunika ile ngozi yako.
Ikwe. Oh, itadanganya. Okay. Too bad.
Kwa model wetu leo ana makeup, ana makeup, so tutaona kabisa.
Okay. Na kuna wengi hapa pia wana makeup, kina Masi, kina MJ.
Tutawafanya wote leo, lazima tujue ngozi yao iko wapi.
Sawa. Haya. Kuna Faiza yuko huko juu. Atakuja hapa. Sasa tuanze na
Okay. So sasa hizi kifaa kinaitwa skin analysis. You can go on. So skin analysis is a machine that analyzes your skin. So we'll know our skin type, we'll know our age, we'll know if the moisture is low, skin yake kama inahitaji kuwekwa kupakwa mafuta sana, mafuta gani. Tutajua kama ako na acne, tutajua hizo vitu zote, ama ako na shida kubwa sana yenye tunapata ni hyperpigmentation. Watu wanapata ngozi tofauti, unapata uso uko dark na ndani mwili uko mweupe.
Mweupe ama mweusi? Mweupe.
Sasa inapatikana saa ile mtu anatafuta kupata hiyo ku even skin, then hapo ndio ina challenge mingi inakuwa hapo. Kila mtu ako na pigmentation.
Okay.
So njia ya kuitibu ndio inaletanga shida. So mashini yenyewe itatuambia vile tutafanya.
Lakini kwa hivi sasa unajua mimi nishaifanywa hii. Najua.
Asante, najua.
Lakini unaweka details za aina gani kwa machine ukiwa na
Kwa mashini pia inatusaidia kuweka data, tunaweka majina zake mteja mbili, tunaweka email na tunaweka
Ushamweka majina yake na kila kitu. Labda tu take through hayo majina na miaka na ni kitu gani ambacho anaulizwa kabla afanye skin analysis.
na miaka So kwanza tunamuuliza kama ni products gani anatumia. Lazima tukuwe na history.
Hizo mikorogo, kama unatumia mikorogo.
Lazima tuambie. Na saa ingine unapata wateja wanaogopa kutuambia, lakini by the time tumalize consultation anasema. Yote tunaona kwa machine umetumia mkorogo, so tunakuambia vile tutafanya tukutibu juu.
Ama pia nyinyi mnaona tu kwa machine sema. Kucorrect.
Aso sana sana tunatibu wenye wametumia mkorogo miaka mingi na sasa imeharibu. So akikuja tunamweleza, kuna wenye wanasema, kuna wenye wanashindwa kusema. Lakini tunamwambia sasa tutakuwa tunafanya hivi, tunachukua, tunatengeneza skin yake now to back to normal skin. Yes. Na sasa tunamuonyesha njia nzuri ya ku maintain au ku brighten skin because there are ways to do that safe.
Okay. Okay.
Yes.
So unaandika paka miaka na diet,
Hapo utaandika miaka yake na kama diet yako, kama chenye unakula unatuambia, unatuambia kama unakunywanga maji ama ukunywi, unatuambia kila kitu.
unakula vizuri.
Ndio ripoti ikitoka itatoka vile.
Sasa yeye amesema nini kabla tuende anasema kwamba amekunywa maji
Yeye amesema amekunywa maji, kukula akuli vizuri, kidogo anakulanga junk kama wewe.
ni junk kama mimi.
So sasa ndio maana tunafaa kujua vile anakula juu vile unakula inaweza affect your skin.
Okay.
Like kama unakula a lot of proteins and junk food, then you can break out.
Okay.
So saa ile tunakuuliza hizo maswali, tunataka kujua kwa nini skin yako inakaa vile inakaa. Probably ni vile unakula, maybe ni ile mafuta unatumia, so lazima tujue history.
Na sio uzee.
Si uzee, pimple na breakout si uzee.
Okay.
Uzee age tutajua pia, ndio maana tunaulizanga age juu. Mteja akuja niambia ako na miaka 43, 45 na nianze kuona ako na fine lines, that is okay. Yeah.
43, 45 fine lines ni sawa.
Ni sawa, ni sawa. Sasa hiyo akisema miaka yake nitajua kwa nini skin yake iko dry. Because miaka yake imesonga.
Okay.
Kwa hivyo sasa ni nini tunaweza mfanya to reverse aging.
Okay.
So we have treatments that reverse aging.
So tunadanganya kina Timo. Tunakaa 20 lakini tuko 50.
Kabisa. Tunakaa 20 lakini tunafika 40.
Haya, tuanze labda na yeye.
Yeah. So sasa hata tuna clean machine na sanitizer tusha clean, then anaingiza uso yake tu mpaka vile mnavyoona ndani ya machine, then we cover the machine.
We explain tu. Ndani ya machine.
Margaret, yeah, tuna cover ndio tuweze kupata dark.
Oh, umemwingiza huko ndani. Na mtu akiwa claustrophobia.
Tunaulizanga, tuko na card tunaweza kuuliza kama uko claustrophobia na tunakueleza mwanzo before we ingie, and then ina taking like 2 to 3 minutes, then it will be done.
We. So hapo inasema nini?
Hapo sasa tunaona inachukua pictures, images. So baadaye tutaona hapo sasa inachukua picha sasa tunaona baadaye ni vile venye uko sasa, lakini vile inachukua picha baadaye tutaanza kuona kule ndani vile uso yake kabisa iko.
Ya ngozi yake. Hivi ni yeye venye yuko. Ehe. Huu model wako naona sura yake iko sawa mbo. Ala.
Iko sawa, but bado tutapata uko na huko kuna two dots itatuonyesha sasa report.
Sio sawa sana.
Unaona sasa vile inaonyesha sasa hapo ina download itupatie report yake.
Inauliza nini sasa?
Report yake tutaona aging, how she looks. So tuko na picha tutaonyesha, itaonyesha yenyewe vile unaona anakaa sawa, haitakuwa inakaa sawa. Sasa tutaona mashida zake, hata yeye mwenyewe anaona hapo vile mashida zake pale zimefika yeye.
Na si eti inasema urongo.
Haisemi rongo. Hii ni kama vile unaenda kwa lab unatolewa damu then damu out, so hii ni ya ngozi, ni kama vile tunaenda daktari, hakuna daktari anaweza kutibu kama hajajua shida iko wapi.
Ama ufanye scan.
Atakwambia enda lab, enda pale, ndio ukipata hiyo report. Then anatibu akijua anatibu nini na imeenda kiasi gani.
Okay, Domi labda uende huku at least kidogo, Domi aweze kutueleza hiyo report inasemaje.
Sawa. So sasa hapa kama mnavyoona kuna hapa chini kuna mashida zote zenye possibilities zenye ako nazo. Kwanza kuna spots, kuna spots, kuna wrinkles, kuna texture wrinkles, yes.
Wrinkles. Ana miaka mingapi ako na wrinkles?
Yani ni zile ni graph yenye kila mtu mashida zake zenye zinaweza kuwa. But sasa kwa wrinkle yake inasema ako 38, so it's not very bad.
38. Na miaka yake ni miaka mingapi?
But sasa miaka yake inasema ni 27.
How old are you? Sasa yeye kabisa ako 23, but analysis yake inasema ako 27.
38, 27.
So ameage na 5 years.
Okay.
Yeah. So
Yamaanisha anajizeesha haraka.
skin yake imezeeka haraka.
Okay.
Kwa hivyo hiyo tunamwambia asikuwe na shida.
But si feel vibaya sana.
Feel vibaya. Tutamtibu, anajua tushaanza. So sasa evaluation yake kabisa inasema iko 44% over 100.
Ehe. Ah. Okay.
So we need to change that to like at least 50 and above.
Aha.
So now tutampatia sasa treatment plan. But kabla tufike hapo, kuna percentage hapo, kuna shida moja iko juu sana, tuko na graph hapa inaonyesha.
Ambayo ni nini? Ehe.
Shida yake kubwa ni inaonyesha spots, hyperpigmentation, sun damage, yeah.
Graph, tuonyeshe hiyo graph. Apaki sunscreen.
So apaki sunscreen. Apaki sunscreen. So kama upaki sunscreen unapata hyperpigmentation. So hizo ndio shida zinaoneka ziko juu. Then ako na brown areas. Brown pigmentation comes because of sun exposure.
Okay.
So kutokupaka sunscreen inakupatia mashida mingi. Inafanya skin yako iage haraka.
Lakini Domi, watu wa kitambo walikuwa wana story na sunscreen.
Watu wa kitambo sasa time zimechange.
Na walikuwa sawa.
Watu wa kitambo hata walikuwa nakaa na acne, yeah? Na wanakuwa tu sawa. Lakini everyone now minds how they look because everything has changed. Tukiwa pale TikTok tunataka kuonekana vizuri.
Ehe.
Kitambo hakukuwa na mambo ya social media, so everyone wants to look good. Yeah? Na kitambo walikuwa wanaita just it's normal. Now we know.
Wambao ndo kukua, umekuwa mkubwa, umeanza pimple.
Yeah, so sasa hiyo ilikuwa ni sisi.
In fact ilikuwa ni fashion. Ukianza ma pimples kila mtu ajua, ashakuwa mkubwa.
Ilikuwa ni fashion, kila mtu anajua. Ba sasa siku hizi watoto hata hawataki hiyo pimples, acne, because we treat until to 8, 10 years, 12.
10.
Yeah, we've been treating because hawataki ku self esteem yako inakuwa chini. So sasa tuna treat acne na inaisha. Yeah. So hizi si shida, ni sasa kuna solutions.
Okay.
Kuna solutions, so mtu hafai kukaa na pimples na aone ni sawa. Yeah.
So graph yake bado inaendelea.
Grafu yake bado inaendelea, inaonyesha hyperpigmentation yake iko 50, sensitivity ako na sensitivity pia sana sana ako 49. So wale wamefanya mkorogo sensitivity yao inakuanga huko 80. So hivyo ndio tunajua kama mtu amefanya mkorogo.
Oh, so mkorogo mbaya.
Kabisa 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 kabisa.
Ehe.
Sasa tunaona pia ako na age, ako na spots, brown spots on her cheeks.
Ambayo tuweza kuona
Ako na brown cheeks. Sasa tukikuja hapa juu, wacha nataka kutoa vile skin yake tunaweza ona.
patie hiyo.
Sijui, wacha ni.
Wajua tumezoea shule tulifundishwa tu dermis na epidermis.
Sasa ndo hiyo. Yes.
Hakuna mambo mengine.
Sasa tukiangalia vizuri tunaona skin yake vile iko. Vile tuliona ile picha ya kwanza alikuwa ako sawa. Lakini saa hizi unaweza ona
Hii ni kama x-ray ya uso.
ako na a lot of hyperpigmentation. Yes.
Si even.
Si even ameanza kupata kitu inaitwa melasma yenye inapatanga most of people on the cheeks. So inaanzanga tu kama dot and then kama hujaitreat inaenda ikikua.
So kwa sasa siioni hiyo dot, lakini kwa yamaanisha unaweza mwambia in one week's time utatokea ka dot kwa pua.
Kwa mashini ile unaweza ona. Sasa ni yamaanisha sasa tutamwambia tukikosa kutreat sahi ama ukosa kufanya vile tutaku advise, in another few months utapata hii itakuwa sasa kabisa visible.
Inakuja, unamwambia inakaa.
Inakuja, inakuja, inakuja. So lazima tufanye kitu. Lazima tu treat. Ukiangalia kabisa ako na open pores. Yeah, na ako na white skin yake si as smooth. So ndio maana sasa most of the time we do a lot of makeup to cover. Yeah, but now the fashion now it's without makeup. Unafaa kutengeneza lashes tu basi na eyebrows na hivyo.
Ni lashes.
Ndio hivyo. So
MJ umesikia?
ndio sasa kusikuwe na ile difference mtu saa mchana anakaa hivi alafu usiku ni balaa. So saa hizi tuna treat skin inakuwa sawa nyororo kabisa, kwa forehead inaonekana ako na spots, ako na hyperpigmentation, meaning tukiangalia neck yake, no, we can't see, but we can now see her neck is a bit lighter, but now she's darker, yes.
Than the face.
So that hiyo ndio tunaita hyperpigmentation.
Okay. But unajua ukimwangalia tu hivi unamwona ako sawa.
Ako sawa, lakini sasa mashini imetuonyesha sasa mashida zote. So tukiangalia hapa tena itaonyesha open pores. Inaonyesha sasa hapa kwa machine pale kuna small small dots. Hapo sasa ndio inaonyesha pale kuna open pores. Yeah.
Na diet yake inasemaje?
Diet yake inasema amekuwa akikula mayai kila siku, amekuwa akikula junk. So sasa tunamuadvise juu kwa forehead yake
Imeonyesha wapi kwamba anakula junk?
Yeye mwenyewe ndio ametuambia.
Percentage.
Hiyo haina percentage.
Ehe.
Hiyo ni ile information ametupatia.
Okay.
Sana sana ile information mteja ametupatia ndio itatusaidia, ndio tunamwambia skin yako inakaa hivi because umekuwa ukifanya hivi, kwa hivyo tunafaa ku reduce your intake of protein. Yeah. So hapa sasa inaonyesha tu percentage of open pores iko 91%. So now tutampatia treatment ya kutengeneza open pores ndio skin yake ikuwe smooth.
Okay.
Yeah.
So ni treatment ambayo anapewa saa hii ambayo ina entail nini, labda tutaweza kuelezwa.
Sasa yeah, tutaelezwa pale saa ile atalala pale, tutajua, tutaona steps ni nini atafanywa hivyo hivyo. But sasa ile kitu pia tutamweleza si mara moja tu alafu skin yake ikuwe nyororo. So tukiangalia sana hapo inaonyesha the texture pale ni rough rough.
Ni rough rough.
So kuna mahali akienda kutengenezwa pale, then kuna report tunaandika chini, they need to concentrate most on the forehead and on the cheeks.
Oh.
Yeah, so tuna pia ukitengeneza mteja unajua ni wapi utakuwa careful. Sensitivity pia tutaangalia tuone where our skin is more sensitive. So saa ile tunafanya steaming, tunafanya exfoliation, we go slow on those parts because tushajua kuna mahali iko more sensitive.
Ni kama udaktari tu.
Ni kama daktari tuseme, because we work under dermatologist.
Okay.
Kuna wale condition tunapata yenye sisi hatuwezi kutibu. Basi sasa tunakuanga na derma tunamrefer kwake ndio pia anakunywa madawa kwa ndani.
Okay.
Kuna acne yenye huwezi treat na treatment zetu peke yake, lazima akunywe dawa.
Lazima unywe dawa. Ni kama detox.
Ni kama detox tu. So lazima sasa ikifika hapo hiyo kiwango sasa anaonekana na dermatologist for like 1-2 weeks, akimaliza medication na anarudi tena, tunaendelea na our treatment.
Hii treatment ni ya kila mtu ama ni ya watu baadhi?
Hii kwa skin analysis tunafanya kila mtu.
Ni affordable ya kila mtu? Okay.
Hakuna mwenye anaingia pale tukose kumwangalia juu.
Oh, ni bure kuangalia, ni bure.
Hapo kwa kuangalia kuna kulipa.
Oh, lazima. So twende kwa hiyo step ya pili, lakini tukingoja kina nani wale wasichana wakuja hapa pia tuone.
Lazima Tuna skin zao ziko aje?
Basi kuja tuone skin yako kidogo. MJ, kuja tuone skin yako kidogo. Wajua yeye aweza kuwa huyu labda umempangia.
Inaweza kuwa labda nimempangia kidogo.
Acha tumlete MJ. MJ ni mtu wetu kabisa.
Wacha tuone MJ at least.
Lakini tukianza huku tukiset up tuone nani akifanya.
Endo prepare huko. Yeah. Naweza kaa.
Anaitwa MJ.
Anaitwa MJ. MJ, wacha tuangalie skin yako iko aje.
Yes.
So kwanza tu uniwekee majina zako.
Utaandika tu MJ.
So OMG.
Eka tu MJ. M na J.
Ukiandika miaka yake utachoma.
Oh.
Chris.
Kidogo tu.
Tufanye setup. So tunauliza maswali gani ndo najaza?
So tunamuuliza ni which products are you using? Unatumianga nini asubuhi ukiamka? Ukiamka unafanyanga nini? Ukiamka tu namba yako ni
Anakuja job.
12. Dakam job.
0712 109.
109.
Sorry, 09.
Anasema anakunywa nini?
Anasema anapakanga, anaamka anaoga tu.
Anapakanga
Unatumia cleanser? Unapaka mafuta gani? Unaosha na nini?
sabuni.
Sababu ni oh, niko na black soap.
Uko na black soap. So wacha tuone skin yako inatoa inasema inataka nini. Tuandike email.
Lakini ndefu.
It's okay.
Bora tu siandike namba yako MJ. Unajua ameolewa. Siandike.
Hatujaweka.
Nimekuharibia.
Mm.
Anaandika details zake.
Sasa lazima tukue, cause mashine yenyewe haiwezi fanya kama haiwezi move to next, lazima tukue na details.
Hakuna details.
Sasa wacha tuone. So utaweka your chin to be here. Yeah.
Kwa kawaida mna sanitize.
Kwa kawaida tuna sanitize.
Okay. Ona sura ya MJ, aki watu wanakucheka MJ. Ndo MJ wetu huyo. Kwani ina nini paka meno?
Ame smile. MJ pale ame smile.
MJ hatufanyi meno, tunafanya uso.
MJ unaweza funga macho.
MJ and then tunafanya meno.
MJ.
Si dentist. Unajua MJ and then we dentist.
Faiza anakuja.
MJ.
So hapo unafanya nini?
Hapo sasa anajaribu kuweka details zake vizuri ndio tuweze kupata results zake.
Na MJ ni mdogo. Nataka kujua miaka itamwambia na miaka mingapi.
Kwa miaka yake ni ako miaka ngapi?
Huyu anakaa 24, 23.
Tuweke kidogo tu MJ, kidogo kidogo kidogo, usisuffocate huko, niweke kabisa vizuri.
And 23.
Umesuffocate?
Kuna joto men.
MJ na joto, niambie tena.
12
712
Okay.
109
109
358.
35.
Mtazamaji, wakati tunangoja details za MJ, kama mnavyoona ni kwamba msichana ambaye aliambiwa na miaka 27, si ndio? Yuko tayari atengezwe uso. Tuone ni wapi sensitive, ni wapi alikuwa kidogo aweze kutokea ile pimple, lakini wanasema kwa utaalamu walionao basi wataweza kuzuia hiyo pimple basi siweze kutoka. Lakini twende sasa kwa MJ.
MJ hapa anatuelekeza vile tunataka kuona miaka yake vizuri.
Amesema usituonyeshe, si ndio?
Atuonyeshe, lakini utajua tu saa hizi tu.
Aha. At least tuone kwamba mtu wa hapa pia ameweza kufanyiwa, aseme
Ehe, so nitaweka pale then kidogo
MJ akitoka hapa atanipiga.
tuone. Unaweza funga macho MJ.
Unaiona? Hata kufunga macho MJ. Ehe.
So pale inachukua pictures.
Okay.
Inachukua pictures.
Ndio iangalie uso wake. Na kule wanafanya nini tukiwa tu tunasubiri MJ?
Kule sasa wana set up ndio tuone ule msichana venye mteja tutamfanya which type of facial.
Taharakisha kidogo. Ehe.
So MJ unaweza toka. Sawa. Oops. Sorry.
Nini imehappen?
Sawa.
Zimekushtua?
Sasa tuone sasa MJ hapo skin yako iko aje.
Ehe.
So ina analyze ndio tupate report yake iko aje.
Okay. Inachukua muda.
Inachukua muda kidogo.
So kule wanafanya nini?
Kule pale sasa tuna prepare client, akikuja mteja hivyo ndo analala, alafu sasa tunatengeneza uso mpaka kwa shingo.
Kwa shingo. Okay.
So
Na tukisubiri kujua ripoti ya MJ.
MJ iko hapa.
Ehe.
Inaonekana ako sensitive. Sasa MJ ako na sensitive areas.
Ako sensitive sana.
Mnaweza ona vile ngozi yake iko. That's how sensitive her skin is.
Mbona yake ni color red?
Haya, sasa wacha tuone. Hivyo ndio skin yake iko.
Hapana, mbona yake ni red?
Hiyo red.
Si ndio?
Turudi huko kwa red.
Turudi huko kwa red. Haya.
Lulu.
Sasa huku red inaonyesha skin yake pali iko sensitive. Ni hapa kwa T-zone na kwa a bit of cheeks.
Cheso.
Pale, so hapa hivi huku ndio kuko sensitive. So akiosha anafaa kukua careful akiosha kwa cheeks, anakuwa gentle when you're washing your Ni hiyo pua inaonekana inaanza kupata pigmentation more.
Hawa alikuwa mzungu. Na hiyo pua ni red hivyo. Hata lips.
Hata lips iko sensitive.
Aish. He. Hata sina la kusema.
So yeah, sasa ngozi yake ndio hii sasa hapo tunaweza ona vile ako na rashes, whiteheads.
Ehe.
Naona ako na whiteheads, ako congested.
We.
So skin yake iko oily. Her skin is very oily. Yeah, and then ako na dark dark circles. Ukiangalia macho yake ni dark. So saizi anafaa kuanza kutumia eye cream. Juu tukiangalia macho yake iko a bit darker.
Umesikia? Kama unavaa miwani MJ.
Navaa miwani.
MJ anavaa miwani.
Jua.
Juu because anavaa miwani sasa
Lazima atumie eye cream.
lazima atumie eye cream. Yes. Then tukiangalia kidogo hapa kwa cheeks inakaa kuna open pores na it's a bit darker. Ukiangalia hapa kwa bit light, lakini hapa chini kuna open pores, congested. So ngozi yake inafaa kustimiwa and a lot of extraction ndio ikuwa a bit more smooth. Yeah.
A lot of steaming.
And then exfoliation, yeah.
So our type of skin is oily.
Oily skin.
Yeah, she has a very oily skin.
Ni oily.
So tukiangalia skin yake inasema ako 34. So yeah.
Nako how old? MJ, uko miaka mingapi?
How old are you?
I'm very young.
Eh?
I'm very young.
So
27.
27.
27, yes. So ina skin yake sasa inasema 34.
Anafanya kazi mingi sana huyo, ana overwork.
So sasa so lakini sasa juu vile kulingana na report amenipatia atumie skin care, akianza skin care hiyo gap itakuwa ndogo.
Okay.
Akianza hiyo routine ya kuosha, akuje Skin Soul tumpatie voucher for the first session.
Vocha. Mpeni kabisa, huyu anahitaji.
Acha tumpe huyu kidogo akuje tukuje tumtengeneze, si ndio?
Ah. Hiyo redness mtoe. Next time kikuja huku inakaa pink pink kiasi.
Ka kiasi kidogo.
Eh.
So inaonyesha pia ako na spots, ako na pigmentation ndio iko juu, iko 51. Na evolution yake iko 39. Ya yule mwingine tulikuwa tunao iko 44. Yeah? So yake iko chini kidogo, iko 39. So tukianza skin care na tuanze kumfanya facials, then itakuwa better.
Atakuwa smooth kabisa.
The third session we normally come back again and we compare the first and the now after three treatments tunaona kama tumefanya kitu ama kunaendaje.
Compare.
So we always give you a comparison after we've done something. We've started your skincare routine, tumekufanya facial kidogo, then ukikuja unaona difference, then unapata.
Okay. Haya, tushajua miaka ya MJ na ngozi yake venye inakaa mtazamaji, lakini baada ya muda usiokuwa mrefu tutarudi kwa huyu dada tuone kama kidogo ngozi yake itanawiri. Wanasema itanawiri instantly.
Kabisa tutaona, si watu tuko hapa tunaona instant.
Tunaenda mapumzikoni, lakini tunaweza anza at least watazamaji watatupata hapo katikati, lakini mtaeleza tu ni kitu gani ambacho tuliweza.
Yeah, tunaweza anza kidogo. Tunaeleza, tutaeleza.
Haya.
Haya.